Maafisa wa afya kutoka kaunti ya Nairobi sasa wanasema kuwa wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Upper Hill walipata maambukizi ya amoeba na kwamba uchunguzi wa maabara umeonyesha kuwa sio kipindupindu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa elimu Kibra, Rosemary Njogu, wanafunzi 11 bado wamelazwa hospitalini wakiendelea kupokea matibabu na kuwa uchunguzi zaidi unaendelea kuhusiana na kisa hicho. Naam, hivi sasa tunaungana naye Gatete Njoroge aweze kutupa maelezo zaidi kutoka shule hiyo. Gatete.
Na Mashirima, vile tu ambavyo umeeleza watazamaji wetu ni kwamba bado tuko katika shule ya upili ya wavulana ya Upper Hill ambapo muda mchache uliopita tuliweza kuhutubiwa na maafisa wakuu wa elimu, maafisa wa afya kutoka kaunti ya Nairobi pamoja tu na maafisa wa usalama kutoka eneo hili, na kile ambacho tumefahamu kutoka kwa mmoja wa wakurugenzi wa afya kutoka kaunti ya Nairobi, Daktari Carol Ngunu, ni kuwa uchunguzi ule ulifanywa katika maabara umethibitisha kuwa wanafunzi karibu wanafunzi 100 walioathirika katika shule hii ni kuwa walikuwa na maambukizi ya amiba na kwamba si kolera, kipindupindu, kumradhi Mashirima. Na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kulingana na afisa huyo wa afya ni kuwa uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa ili kuweza kujua iwapo kuna swala lingine ambalo huenda lilipelekea wanafunzi hawa kuweza kuathirika. Mashirima, kwa sasa kile tunafahamu pia Mashirima ni kuwa kuna wanafunzi 11 ambao bado wako hospitalini wanaendelea kupokea matibabu. Wanafunzi 20 ndio ambao walikuwa wamefikishwa katika hospitali tatu jijini Nairobi kupokea matibabu, lakini kufikia sasa wanafunzi 9 wameweza kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, na kwa sasa ni kuwa wanafunzi 11 ndio waliosalia katika hospitali mbili, moja ya Savannah na ile ingine ikiwa ya South B, na ambao bado wanaendelea kupokea matibabu. Mashirima, kwa sasa kile ambacho tumeweza kudhibitisha kuwa hofu iliyokuwa hapo awali ya kwamba kulikuwa na mlipuko wa kipindupindu, maafisa wa Wizara ya Afya kutoka kaunti ya Nairobi wameweza kudhibitisha kuwa haikuwa kipindupindu, bali kile ambacho kiliwaathiri wanafunzi katika shule hii ya upili ya wavulana ya Upper Hill ilikuwa ni amiba. Na kwa sasa Mashirima, wamesema ya kwamba wameweza kuchukua sampuli ya maji, wameweza kuchukua sampuli ya vyakula ambavyo wanafunzi hawa hula, na ya kwamba kwa sasa wamepeleka katika maabara ya serikali na kwamba yanafanyiwa uchunguzi, na kwa katikati ya wiki hii au ifikiapo mwisho wa wiki hii basi tutaweza kujua ni kipi kilichopelekea wanafunzi hao kuweza kupatwa na maradhi haya ya amiba. Lakini uchunguzi wetu unaonyesha kuwa maradhi ya amiba, Mashirima, yanasababishwa na maji ambayo si safi pamoja na kula vyakula ambavyo havijapikwa vizuri au kula matunda ambayo yameoshwa na maji chafu. Kwa hivyo Mashirima, kwa sasa wa maafisa wa afya kutoka kaunti ya Nairobi wamewaeleza wazazi wasiwe na hofu na kwamba wanaendelea na juhudi tu za kuhakikisha kuwa wanafunzi ambao waliathirika wanapata matibabu yanayopaswa, na pia uchunguzi kamili unaendelea kuweza kujua ni sababu ipi iliyopelekea wanafunzi hao kupata maradhi haya. Lakini kile ambacho tumefahamu Mashirima ni kuwa haikuwa mlipuko wa kipindupindu, bali ilikuwa ni maradhi ya amiba ambayo imeweza kuwaathiri zaidi karibu wanafunzi 100 kutoka katika shule hii.